Kuna nini? Mbona tena unaanza kunitisha jamani?
Sonia ameparalyze, hawezi hata kuzungumza. Kiufupi amezima.
Sasa hili pia ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu mpango wao wa kuweza kuhakikisha wanafanikiwa kuweza kupata dawa tayari umeweza kuingia doa. Manake kitu ambacho walikuwa wakikitegemea tayari kimepata tatizo. Hii inamaanisha kwamba kwa upande mzima wa Sonia ambaye kwa sasa tumeweza kusikia kwamba ameparalyze, hawezi hata kusimama wala kuongea. Hili ni balaa zito kinoma noma. Lakini kabla tujaendelea, ni kwamba kuna mashaka makubwa sana, kwa sababu punde si punde tuliweza kumuona kwa upande mzima wa Sonia akiwa ni mzima kabisa na alikuwa akiagana na Loi. Sasa je, ni kipi hasa ambacho kimechomkuta? Yani hafla, na ukilinganisha ni kwamba masuala ya kuparalyze pia yanaweza yakalinganishwa na masuala zima ya nguvu za giza. Kwa hivyo moja kwa moja lazima kuna mkono wa mtu ambao hauko sawa. Kwa hivyo huu ni mpango mpya kabisa ambao umekuja, ambao utakuwa na majibu tofauti kabisa na jinsi ambavyo unavyofikiria. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja, nikualike nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia kile kinachojiri, nikusihi na nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unahitaji kuweza kupata updates kamili juu ya kile kinachoendelea, basi nikusihi ungana na sisi pia kwa kuweza kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa unazungumzia uchambuzi, kufahamisha juu ya yale ambao matukio yanayokwenda kujiri, lakini pia yaliyopita, lakini pia tukifanya uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi kweli kweli. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona ni namna gani kwamba mzee Kitogwa na pamoja na huyu ambaye ni Kisoda waliweza kuja moja kwa moja kuweza kufika pale. Sasa lengo kubwa la mzee Kitogwa kuja pale ilikuwa ni kuweza kumthibitishia Mdoli kwamba huyu ni Kisoda wa kweli, achana na yule ambaye ni fake, aidha kwamba labda tuseme kwa mfano kwamba moja kwa moja kwa upande mzima wa Kizibo, ambapo mara nyingi amekuwa akitumia pia mwili wake kuweza kuwachanganya watu. Kwa hivyo moja kwa moja hili kalifanya yeye mwenyewe, huyu kuthibitisha kwamba huyu ni Kisoda wa kweli, ndio maana kaja naye. Lakini imekuwa ni mara ya kwanza kabisa kuweza kumuona, lakini amekuwa akiwasaidia sana muda mrefu sana, amekuwa akiwasaidia. Lakini kwa upande wa Baba Karobo anamfahamu vizuri sana, kwa sababu hapo mwanzoni kabisa waliweza kushirikiana naye kwenda kutafuta dawa, yani kwenda kumuulizia kuhusiana na dawa ziko wapi. Hicho ndicho kitu ambacho walichokifanya hapo zamani. Sasa mambo ni mapya kwelikweli, mambo yanazidi kunoka. Lakini pia tumeweza kuona namna gani hasa Loi ameondoka. Hii inamaanisha kwamba kaondoka kwenye tamthilia hii, kumuona Lecho, huu ni Lecho, kumuona pia katika tamthilia hii kama ambavyo alivyoondoka Karobo. Karobo hayupo tena kwenye tamthilia, aliondoka rasmi na sasa hivi ana tamthilia yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Karobo. Kwa hivyo ndio hivyo. Kwa hivyo kama alivyoondoka Lasa, basi hivyo ndivyo pia alivyoondoka, na leo pia ameweza kuondoka huyu ambaye ni Lecho. Sasa kwa hivyo mambo ni mapya kweli kweli, yanazidi kuondoka. Lakini tamthilia hii inazidi kusonga mbele, japokuwa ilikuwa ni mpango kuweza kumalizika mwanzoni mwa mwaka huu, ilihitajika iweze kuisha, lakini kwa sasa hivi bado movie mpya inaendelea kutengenezwa, kuchorwa, na ili kusudi kuweza kuona namna gani kitu kipya ambacho kitakachokuja kitakuwa ni bora zaidi. Sasa endelea kuenjoy. Lakini pia tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mke wa Mkumbi ambaye ni Loi alikuja nyumbani moja kwa moja kwa Baba Karobo. Sasa alikuja kuweza kufuatilia kwamba issue yake inaendeleaje, kwa sababu aliweza kutuma sumu na kuweza kumpa pesa Lembua aweze kufanikisha lengo lake. Sasa Lembua ndio mtu ambaye anayejielewa na akasema kabisa moja kwa moja kwamba wajinga ndio wale wao. Hii ikimaanisha kwamba pesa lazima aweze kuzila. Sasa ndio hivyo, amezila zile pesa, yani pesa ambazo moja kwa moja alizompatia kwa lengo la kuweza kufanikisha jambo lake, ameweza kuzitafuna na kuweza kuzimaliza. Sasa hizo pesa ni pesa zipi? Nakumbuka kabisa ni kwamba aliweza kumpatia sumu aweze kuweka kwenye sumu, lakini moja kwa moja hilo swala halijafanikiwa. Na tunajua kabisa Lembua aliweza kumwambia kwamba aliweza kusema kwamba wajinga ndio wali wao. Na kwa namna alivyomwambia na alivyomwambia kwamba hayuko serious, ilimaanisha kwamba moja kwa moja kuna kitu ambacho kiufupi anajua, yani anaiweza kazi hiyo ya kuact. Na kitu pekee ambacho kilimpa wasiwasi mkubwa Ni pale labda alipojaribu kushtuka baada ya kuweza kusikia kwamba anakuja kukaa hapa, lakini moja kwa moja ni kwamba kwa upande Mdoli na Baba Karobo wanaelewa kabisa na hawakutaka hilo swala. Kwa hivyo wakawa wameamua kuambia kwamba kuna shangazi yao anakuja, kitu ambacho sio kabisa, japo ndio hivyo pia. Sasa mambo ni mazito na anazidi kusonga mbele, na moja kwa moja kama amejifanya kama kapigiwa simu akawa ameweza kuondoka kutokana na kwamba hakutaka mambo mengine yaweze kuendelea kutokana na kwamba itakuwa ni aibu nzito. Baba mdogo Mkumbi ndio hivyo tena, kashaanza kuvutiwa na katoto kadogo, katoto ka 2000 hapa. Sasa ni balaa zito kinoma noma, sijui atafanyaje. Nakumbuka kabisa huyu Samila anatoka moja kwa moja na yule Jesani, ni Jesani ndio anayetoka naye kimapenzi. Kwa hivyo moja kwa moja ni balaa zito kinoma noma. Sasa yale maneno ya Lemi aliyokuwa akiongea pamoja na Nasla yamewachanganya sana na amewavuruga kinoma noma. Yaani kiufupi wanajikuta wanajiuliza kwamba ni nini na nini, kwamba Lemi anafanya yale yote ili kusudi kuweza kuwapunguzia hasira, ili kusudi kama akifa basi waone kama vile ameondoka, yani lengo zima ni ameondoka kama kuwapunguzia mzigo hivi. Ila kiufupi wao wanasema kwamba anawapenda, wameweza kugundua kwamba anawapenda. Sasa kitu ambacho kiufupi kama ukiyasikiliza yale mazungumzo yanafikirisha sana na anaumiza kinoma noma. Kwa upande mzima wa huku nyuma kwa jamaa mwenyewe huyu ambaye Fashini aliweza kupiga simu moja kwa moja kwa Salome, lakini mwisho wa siku ile simu ikawa imegonga mwamba na mambo yakawa ni mazito kweli kweli, kwa sababu ukiangalia ni kwamba kwa sasa hivi penzi ni zito na ni nzuri, ila kwa sasa hivi Fashini anapitia maisha magumu sana kutokana na kwamba namna ambayo kiufupi alivyopita kwenye mapenzi yake, yani anajikuta ni kama anapitia changamoto kubwa sana. Sasa huku kwa upande mzima wa issue nzima hapa sasa niweze kujiuza kuhusu kile kinachoendelea kwamba ni nini hasa kilichopo kwa sasa, hasa kwa upande mzima wa huku nyumbani kwa huku nyumbani kwa kina Mdoli pamoja na Baba Karobo. Sasa moja kwa moja Karobo anasema Kizibo, huyo ambaye Kisoya anasema Sonia ameparalyze. Sasa je, ameparalyze kweli? Hapana, kuna jambo jipya ambalo limeibuka ambalo limekuja kuwachanganya kuweza kuvuruga mipango ya kuweza kufanikisha dawa wanaipata. Katika hatua inayofuata tupata ufafanuzi mkubwa sana, tutaelewa vitu vingi sana, ila kwa leo niseme tuishi hapa. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa hili pia ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu mpango wao kuweza kuhakikisha wanafanikiwa kuweza kupata dawa tayari umeweza kuingia doa. Manake kitu ambacho walikuwa wakikitegemea tayari kimepata tatizo. Hii inamaanisha kwamba kwa upande mzima wa Sonia ambaye kwa sasa tumeweza kusikia kwamba ameparalyze, hawezi hata kusimama wala kuongea. Hili ni balaa zito kinoma noma. Lakini kabla tujaendelea ni kwamba kuna mashaka makubwa sana, kwa sababu punde si punde tuliweza kumuona kwa upande mzima wa Sonia Akiwa ni mzima kabisa na alikuwa akiagana na Loi. Sasa je, ni kipi hasa ambacho kimechomkuta? Yani hafla, na ukilinganisha ni kwamba masuala ya kuparalyze pia yanaweza yakalinganishwa na masuala zima ya nguvu za giza. Kwa hivyo moja kwa moja lazima kuna mkono wa mtu ambao hauko sawa. Kwa hivyo huu ni mpango mpya kabisa ambao umekuja, ambao utakuwa na majibu tofauti kabisa na jinsi ambavyo unavyofikiria. Basi nichukue nafasi niweze kualika moja kwa moja, nikualike nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia kile kinachojiri, nikusihi na nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unahitaji kuweza kupata updates kamili juu ya kile kinachoendelea, basi nikusihi ungana na sisi pia kwa kuweza kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa unazungumzia uchambuzi, nikikufahamisha juu ya yale ambao matukio yanayokwenda kujiri, lakini pia yaliyopita, lakini pia tukifanya uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi kweli kweli. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona ni namna gani kwamba mzee Kitogwa na pamoja na huyu ambaye ni Kisoda waliweza kuja moja kwa moja kuweza kufika pale. Sasa lengo kubwa la mzee Kitogwa kuja pale ilikuwa ni kuweza kumthibitishia Mdoli kwamba huyu ni Kisoda wa kweli, achana na yule ambaye ni fake, aidha kwamba labda tuseme kwa mfano kwamba moja kwa moja kwa upande mzima wa Kizibo, ambapo mara nyingi amekuwa akitumia pia mwili wake kuweza kuwachanganya watu. Kwa hivyo moja kwa moja hili kalifanya yeye mwenyewe huyu kuthibitisha kwamba huyu ni Kisoda wa kweli, ndio maana kaja naye. Lakini imekuwa ni mara ya kwanza kabisa kuweza kumuona, lakini amekuwa akiwasaidia sana muda mrefu sana, amekuwa akiwasaidia. Lakini kwa upande wa Baba Karobo anamfahamu vizuri sana, kwa sababu hapo mwanzoni kabisa waliweza kushirikiana naye kwenda kutafuta dawa, yani kwenda kumuulizia kuhusiana na dawa ziko wapi. Hicho ndicho kitu ambacho walichokifanya hapo zamani. Sasa mambo ni mapya kwelikweli, mambo yanazidi kunoka. Lakini pia tumeweza kuona namna gani hasa Loi ameondoka. Hii inamaanisha kwamba kaondoka kwenye tamthilia hii, kumuona Lecho, huu ni Lecho, kumuona pia katika tamthilia hii kama ambavyo alivyoondoka Karobo. Karobo hayupo tena kwenye tamthilia, aliondoka rasmi na sasa hivi ana tamthilia yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Karobo. Kwa hivyo ndio hivyo. Kwa hivyo kama alivyoondoka Lasa, basi hivyo ndivyo pia alivyoondoka, na leo pia ameweza kuondoka huyu ambaye ni Lecho. Sasa kwa hivyo mambo ni mapya kweli kweli, yanazidi kunoka. Lakini tamthilia hii inazidi kusonga mbele, japokuwa ilikuwa ni mpango kuweza kumalizika mwanzoni mwa mwaka huu, ilihitajika iweze kuisha, lakini kwa sasa hivi bado movie mpya inaendelea kutengenezwa, kuchorwa, na ili kusudi kuweza kuona namna gani kitu kipya ambacho kitakachokuja kitakuwa ni bora zaidi. Sasa endelea kuenjoy. Lakini pia tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mke wa Mkumbi ambaye ni Loi, alikuja nyumbani moja kwa moja kwa Baba Karobo. Sasa alikuja kuweza kufuatilia kwamba issue yake inaendeleaje, kwa sababu aliweza kutuma sumu na kuweza kumpa pesa Lembua aweze kufanikisha lengo lake. Sasa Lembua ndio mtu ambaye anayejielewa na akasema kabisa moja kwa moja kwamba wajinga ndio wali wao. Hii ikimaanisha kwamba pesa lazima aweze kuzila. Sasa ndio hivyo, amezila zile pesa, yani pesa ambazo moja kwa moja alizompatia kwa lengo la kuweza kufanikisha jambo lake, ameweza kuzitafuna na kuweza kuzimaliza. Sasa hizo pesa ni pesa zipi? Nakumbuka kabisa ni kwamba aliweza kumpatia sumu aweze kuweka kwenye sumu, lakini moja kwa moja hilo swala halijafanikiwa. Na tunajua kabisa Lembua aliweza kumwambia kwamba, aliweza kusema kwamba wajinga ndio wali wao. Na kwa namna alivyomwambia na alivyomwambia kwamba hayuko serious, ilimaanisha kwamba moja kwa moja kuna kitu ambacho kiufupi anajua, yani anaiweza kazi hiyo ya kuact. Na kitu pekee ambacho kilimpa wasiwasi mkubwa ni pale labda alipojaribu kushtuka baada ya kuweza kusikia kwamba anakuja kukaa hapa. Lakini moja kwa moja ni kwamba kwa upande Mdoli na Baba Karobo wanaelewa kabisa na hawakutaka hilo swala. Kwa hivyo wakawa wameamua kuambia kwamba kuna shangazi yao anakuja, kitu ambacho sio kabisa, japo ndio hivyo pia. Sasa mambo ni mazito na anazidi kusonga mbele, na moja kwa moja kama amejifanya kama kapigiwa simu akawa ameweza kuondoka kutokana na kwamba hakutaka mambo mengine yaweze kuendelea kutokana na kwamba itakuwa ni aibu nzito. Baba mdogo Mkumbi ndio hivyo tena, kashaanza kuvutiwa na katoto kadogo, katoto ka 2000 hapo. Sasa ni balaa zito kinoma noma, sijui atafanyaje. Nakumbuka kabisa huyu Samila anatoka moja kwa moja na yule Jesani, ni Jesani ndio anayetoka naye kimapenzi. Kwa hivyo moja kwa moja ni balaa zito kinoma noma. Sasa yale maneno ya Lemi aliyokuwa akiongea pamoja na Nasra Yamewachanganya sana na amewavuruga kinoma noma. Yani kiufupi wanajikuta wanajiuliza kwamba ni nini na nini, kwamba Lemi anafanya yale yote ili kusudi kuweza kuwapunguzia hasira, ili kusudi kama akifa basi waone kama vile ameondoka, yani lengo zima ni ameondoka kama kuwapunguzia mzigo hivi. Ila kiufupi wao wanasema kwamba anawapenda, wameweza kugundua kwamba anawapenda. Sasa kitu ambacho kiufupi kama ukiyasikiliza yale mazungumzo yanafikirisha sana na anaumiza kinoma noma. Kwa upande mzima wa huku nyuma kwa jamaa mwenyewe huyu ambaye Fashini aliweza kupiga simu moja kwa moja kwa Salome, lakini mwisho wa siku ile simu ikawa imegonga mwamba na mambo yakawa ni mazito kweli kweli, kwa sababu ukiangalia ni kwamba kwa sasa hivi penzi ni zito na ni nzuri, ila kwa sasa hivi Fashini anapitia maisha magumu sana kutokana kwamba namna ambayo kiufupi alivyopita kwenye mapenzi yake, yani anajikuta ni kama anapitia changamoto kubwa sana. Sasa huku kwa upande mzima wa issue nzima hapa sasa niweze kujiuza kuhusu kile kinachoendelea kwamba ni nini hasa kilichopo kwa sasa, hasa kwa upande mzima wa huku nyumbani kwa huku nyumbani kwa kina Mdoli pamoja na Baba Karobo. Sasa moja kwa moja Karobo anasema Kizibo, huyu ambaye Kisoda anasema Sonia ameparalyze. Sasa je, ameparalyze kweli? Hapana, kuna jambo jipya ambalo limeibuka ambalo limekuja kuwachanganya kuweza kuvuruga mipango ya kuweza kufanikisha dawa wanaipata. Katika hatua inayofuata pata ufafanuzi mkubwa sana, tutaelewa vitu vingi sana, ila kwa leo niseme tuishi hapa. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Sasa hili pia ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu mpango wao kuweza kuhakikisha wanafanikiwa kuweza kupata dawa tayari umeweza kuingia doa. Manake kitu ambacho walikuwa wakikitegemea tayari kimepata tatizo. Hii inamaanisha kwamba kwa upande mzima wa Sonia ambaye kwa sasa tumeweza kusikia kwamba ameparalyze, hawezi hata kusimama wala kuongea. Hili ni balaa zito kinoma noma. Lakini kabla tujaendelea ni kwamba kuna mashaka makubwa sana, kwa sababu punde si punde tuliweza kumuona kwa upande mzima wa Sonia akiwa ni mzima kabisa na alikuwa akiagana na Loi. Sasa je, ni kipi hasa ambacho kimechomkuta? Yani hafla, na ukilinganisha ni kwamba masuala ya kuparalyze pia yanaweza yakalinganishwa na masuala zima ya nguvu za giza. Kwa hivyo moja kwa moja lazima kuna mkono wa mtu ambao hauko sawa. Kwa hivyo huu ni mpango mpya kabisa ambao umekuja, ambao utakuwa na majibu tofauti kabisa na jinsi ambavyo unavyofikiria. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja, nikualike nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia kile kinachojiri, nikusihi na nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unahitaji kuweza kupata updates kamili juu ya kile kinachoendelea, basi nikusihi ungana na sisi pia kwa kuweza kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi, kufahamisha juu ya yale ambao matukio yanayokwenda kujiri, lakini pia yaliyopita, lakini pia tukifanya uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi kweli kweli. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona ni namna gani kwamba mzee Kitogwa na pamoja na huyu ambaye ni Kisoda waliweza kuja moja kwa moja kuweza kufika pale. Sasa lengo kubwa la mzee Kitogwa kuja pale ilikuwa ni kuweza kumthibitishia Mdoli kwamba huyu ni Kisoda wa kweli, achana na yule ambaye ni fake, aidha kwamba labda tuseme kwa mfano kwamba moja kwa moja kwa upande mzima wa Kizibo, ambapo mara nyingi amekuwa akitumia pia mwili wake kuweza kuwachanganya watu. Kwa hivyo moja kwa moja hili kalifanya yeye mwenyewe huyu kuthibitisha kwamba huyu ni Kisoda wa kweli, ndio maana kaja naye. Lakini imekuwa ni mara ya kwanza kabisa kuweza kumuona, lakini amekuwa akiwasaidia sana muda mrefu sana, amekuwa akiwasaidia. Lakini kwa upande wa Baba Karobo anamfahamu vizuri sana, kwa sababu hapo mwanzoni kabisa waliweza kushirikiana naye kwenda kutafuta dawa, yani kwenda kumuulizia kuhusiana na dawa ziko wapi. Hicho ndicho kitu ambacho walichokifanya hapo zamani. Sasa mambo ni mapya kwelikweli, mambo yanazidi kunoka. Lakini pia tumeweza kuona namna gani hasa Loi ameondoka. Hii inamaanisha kwamba kaondoka kwenye tamthilia hii, kumuona Lecho, huu ni Lecho, kumuona pia katika tamthilia hii kama ambavyo alivyoondoka Karobo. Karobo hayupo tena kwenye tamthilia, aliondoka rasmi na sasa hivi ana tamthilia yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Karobo. Kwa hivyo ndio hivyo. Kwa hivyo kama alivyoondoka Lasa, basi hivyo ndivyo pia alivyoondoka, na leo pia ameweza kuondoka huyu ambaye ni Lecho. Sasa kwa hivyo Mambo ni mapya kweli kweli, yanazidi kunoga. Lakini tamthilia hii inazidi kusonga mbele, japokuwa ilikuwa ni mpango kuweza kumalizika mwanzoni mwa mwaka huu, ilihitajika iweze kuisha, lakini kwa sasa hivi bado movie mpya inaendelea kutengenezwa, kuchorwa na ili kusudi kuweza kuona namna gani kitu kipya ambacho kitakachokuja kitakuwa ni bora zaidi. Sasa endelea kuenjoy, lakini pia tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mke wa Mkumbi ambaye ni Loi alikuja nyumbani moja kwa moja kwa Baba Karobo. Sasa alikuja kuweza kufuatilia kwamba issue yake inaendeleaje, kwa sababu aliweza kutuma sumu na kuweza kumpa pesa Lembua aweze kufanikisha lengo lake. Sasa Lembua ndio mtu ambaye anayejielewa na akasema kabisa moja kwa moja kwamba wajinga ndio wali wao. Hii ikimaanisha kwamba pesa lazima aweze kuzila. Sasa ndio hivyo amezila zile pesa, yani pesa ambazo moja kwa moja alizompatia kwa lengo la kuweza kufanikisha jambo lake, ameweza kuzitafuna na kuweza kuzimaliza. Sasa hizo pesa ni pesa zipi? Nakumbuka kabisa ni kwamba aliweza kumpatia sumu aweze kuweka kwenye sumu, lakini moja kwa moja hilo swala halijafanikiwa. Na tunajua kabisa Lembua aliweza kumwambia kwamba aliweza kusema kwamba wajinga ndio wali wao, na kwa namna alivyomwambia na alivyomwambia kwamba hayuko serious, ilimaanisha kwamba moja kwa moja kuna kitu ambacho kiufupi anajua, yani anaiweza kazi hiyo ya kuekti, na kitu pekee ambacho kilimpa wasiwasi mkubwa ni pale labda alipojaribu kushtuka baada ya kuweza kusikia kwamba anakuja kukaa hapa, lakini moja kwa moja ni kwamba kwa upande Mdoli na Baba Karobo wanaelewa kabisa na hawakutaka hilo swala. Kwa hivyo wakawa wameamua kuambia kwamba kuna shangazi yao anakuja, kitu ambacho sio kabisa, japo ndio hivyo pia. Sasa mambo ni mazito na anazidi kusonga mbele, na moja kwa moja kama amejifanya kama kapigiwa simu akawa ameweza kuondoka kutokana na kwamba hakutaka mambo mengine yaweze kuendelea kutokana na kwamba itakuwa ni aibu nzito. Baba mdogo Mkumbi ndio hivyo tena, kashaanza kuvutiwa na katoto kadogo, katoto ka 2000 hapa. Sasa ni balaa zito kinoma noma, sijui atafanyaje. Nakumbuka kabisa huyu Samila anatoka moja kwa moja na yule Jesani, ni Jesani ndio anayetoka naye kimapenzi. Kwa hivyo moja kwa moja ni balaa zito kinoma noma. Sasa yale maneno ya Lemi aliyokuwa akiongea pamoja na Nasra yamewachanganya sana na amewavuruga kinoma noma.